Tujifunze jambo moja, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Mtu akanifungulia kitabu cha Ezra 10, Ezra 10, mstari wake ni wa 19. Ezra 10 mstari wake wa 19. Ezra mstari wake ni wa 19. Haleluya. Nani amepata akatusomea? Ezra 10 mstari wa 19. Lengo letu kubwa likiwa ni mambo ya ukweli huwa ndiyo Mungu anaandamana pamoja nao. Haleluya. Mambo yatokayo kwa vinywa zetu ndiyo Mungu ndiyo yatakacho chalisha kama Mungu atatubariki, kama atatulaani. Haleluya. Maneno tunayoyanena kutoka vinywa zetu ndiyo Mungu atakapotazama kutoka juu mbinguni aone kana kwamba yanatosha akatubariki ama yanatosha akatupe laana. Haleluya. Ezra 10 mstari wa 19, nani amepata? Nitasoma nayo inasema Ezra 10 mstari wa 19. Nayo inasema, nao wakatoa ahadi ya kwamba wataachana na wake zao, na kwa kuwa walikuwa na hatia wakatoa kondoo mume kwa hatia yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ezra 10 mstari wa 19 imesema vizuri ya kwamba kwa sababu hao watu walikuwa na mambo ama walikuwa wanatekeleza mambo ya mipambo kwa njia zao. Haleluya. Kwa sababu jina mwanamke kwa ufahamu wangu ama kwa ufahamu kulingana na mafungu madogo na ambayo nimeyapitia linamaanisha kutotoshereka. Haleluya. Kutotosheka na jambo. Jina mwanamke linamaanisha mtu na ambaye atosheki na jambo. Haleluya. Kwa mfano unapata mtu aliumbwa vizuri. Haleluya. Wazazi wetu si ndio mama, mabibi zetu ndio mama. Waliumbwa vizuri. Lakini unapata bado mtu ametopoa mapua. Haleluya. Ukapata mtu amepewa nyuso nzuri, analeta za kwake anajipachika. Haleluya. Lakini maandiko yamesema wazi, hao watu walipogundua na walipojua njia zao si njia zinazo tangaza ukuu wake Mwenyezi Mungu, wakaamua kuacha na wakatoa ahadi kana kwamba watatoa kondoo mume kwa sababu ya ule uovu wao. Haleluya. Wakalichiranga nkoro bareke nkoro bare ng'ondi wose mingi chibakoroka seke usi asenge njo yebi bebiri byabo bakorete, wakatoa ahadi watatoa dhabihu kwa sababu ya zile dhambi zao walizozifanya. Haleluya. Huenda ikawa umetoa ahadi kwa miaka mingi, huenda ikawa umetoa ahadi na basi wasitimike kwa madhabahu yake Mwenyezi Mungu. Haleluya. Na beko nyarikana kwarire chira chinde chobo limotali goikirania ande kwarire chira na ninche koreka se kanisa toligokora. That is why day in day out wewe unakomplain tu kila siku shida shida. Haleluya. Niliwaambia mwanzo, kwa sababu mimi nilikuwa nanena mambo ya uongo mwanzo, niliwaambia na nitawaambia kwa sababu ya kuwatia moyo, ujue bado kuna tumaini. Kwa sababu mimi nilikuwa na hiyo tabia ama na hiyo roho ya kutotosheka mwanzo, nikinena maneno ya uongo. Wacha wewe vile unasema unamuogopa mtumishi wa Mungu, huwezi mdanganya. Mimi nilikuwa nadanganya hata bishop wangu wa nyumbani miaka mingi. Na niliwaambia after mimi kufanya hayo kile kilichotokea.
Baada ya mimi kupata ajali, yule niliyekuwa najisifu naye akanitazama kwa umbali. Baada hata kabla ya mimi kupata hiyo ajali, kuna mwanadada fulani sitawahi msahau kamwe, aliyekuwa akinipa mawaidha, ambaye alikuwa mke wa mchungaji fulani, aliyekuwa akinipa mawaidha ananiambia, kuweni hivi, watu hawakuagi hivi. Angalia mama yako ni mhubiri, angalia baba yako ni mtumishi. Sasa wewe shida iko wapi? Haleluya. Mbona utosheki? Leo umeleta huyu, kesho kuta unaleta mwingine. Lakini kwa sababu sikuwa na ufahamu ule wa kindani, nikapuuzia maneno yake. Nilipopata ajali ndiposa nikaanza kujirudia, nikaanza kufikiria yale niliyokuwa nikiambiwa mwanzo, kwa sababu ya kutonena maneno ya ukweli. Angalia Yona, Mungu akamtuma akamwambia, nendeni ukahubiri Injili. Sasa yeye akatumia ujanja wake. Mungu alipokuwa akimtuma alimuuliza, utaenda? Ndio. Akaona mwanzo, badala niende, wache niende nijivinjari kidogo, alafu nitarudi nie. Bado Mungu alimuendea akamkosesha amani mpaka akafanya nini? Akarudi kwa uwepo wake Mwenyezi Mungu. Na wewe siku ya leo kitu inafaa ujue asubuhi ya leo, kuna vile Mungu atakukosesha amani ili ukarudi kwa uwepo wake. Haleluya. Najua mtasema amina kwa sababu hiyo ni kali sana. Wengi wetu huwa tunanena maneno ya uongo. Haleluya. Nilipogundua na nikajua shida yangu ilitokana na yale maneno niliyokuwa nikinena ya uongo, niliinua mikono juu nikaambia Bwana, naomba ukanisamehe, naomba ukanirehemu kwa sababu nimefanya haya kwa njia ya kutojua. Haleluya. Kwa sababu nimetekeleza haya kwa njia ya kutojua, naomba ukanirehemu. Baba, naomba ukanirehemu. Mtumishi fulani akanipea mawaidha mengine, kwa sababu nilikuwa najaribu kuacha, naacha wiki mbili tatu, mwezi tena ninapata nimedanganya mtu, mpaka ninadanganya mtumishi mkubwa.